Hello. Vipi umekula? So unanichukia au ujala alafu unadaiwa madeni? Unadaiwa vikoba? Eh? Una mikopo? Unadaiwa benki? Na unasema una hela? Unatumia gari gani na una mikopo? Toyota?
Ebana, mwanetu Chief Godlove bado anazidi kutikisa dunia na anawashangaza Watanzania wengi kwa jinsi maisha yake anayoishi. Kibunda au kitita ambacho unakiona mbele yako ni kibonge cha kitita ambacho kwa kifupi Mtanzania kukipata kibunda hicho lazima uwe umejituma kwa nafasi moja au nyingine. Kama wewe sio mwenye mtu wa serikalini, basi unaweza ukawa ni mfanyabiashara mkubwa sana, na tena sio mfanyabiashara tu, mfanyabiashara wa vitu haramu au mfanyabiashara wa mafuta ambao gharama zake basi utaje kukamata kitita hichi ambacho Chief Godlove katika video hii anakionyesha. Ni bonge moja la pesa. Lakini pia usisahau gari aliyomiliki kwa hivi sasa mpaka kwa hivi sasa kwa Chief Godlove na safari zake ambazo ni za kutisha siku hadi siku bado zinawashangaza watu wengi, kwa sababu mpaka kwa hivi sasa hajulikani anafanya kazi gani, lakini pesa anayomiliki ni pesa moja chafu sana ambayo watu wengi hawajui inapotoka, lakini pia wanaona tu pesa hiyo imeingia. Maisha yake kiujumla yamewashangaza Watanzania wengi, lakini pia anazidi kuchana mbuga hadi huko Uganda, anazidi kuwatishia watu wengi sana. Ukijaribu kufuatilia hata katika sehemu au klabu ambazo Chief Godlove anajaribu kuzivisit huko Uganda, ni gharama za kifedha ambazo anazitumia nyingi sana, ambazo hapa kwa kibongobongo Mtanzania kuweza basi kuzitumia bado itawashangaza, kwa sababu bado anatushangaza kwa pesa ambayo anaimiliki, na bado serikali inamwangalia, hatujui kwamba pesa hizo anazitoa wapi, labda ukute sio za kwake, lakini kama kweli anaekti maisha, je, jaribu uekti na wewe tuone kama utaweza. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.